Makamu wa Rais wa Shirika la Msalaba Mwekundu Japhet Shirima ameeleza kuwa mradi huo unalenga kusaidia jamii na kuimarisha ushirikiano na serikali katika kutoa msaada wa kibinadamu kwa walioathirika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii ni siku ya furaha kwetu Tanzania Red Cross. Ninaposimama hapa mbele yenu nikimwakilisha rais wetu wa Tanzania Red Cross Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, ambaye pia ni naibu waziri wa miundombinu, ambaye kwa bahati mbaya kutokana na mwingiliano wa majukumu hakuweza kujumuika nasi leo katika tukio hili la kukabidhi, lakini amenielekeza mimi ambaye ni msaidizi wake niweze kufika katika tukio hili nikiambatana na mtendaji wetu mkuu, katibu mkuu na baadhi ya watendaji kwa ajili ya kuja kushuhudia na kukabidhi nyumba hizi kwa serikali ikiwakilishwa na halmashauri hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mnavyokumbuka, baada ya mafuriko yale, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa eneo, ramani na maelekezo kwamba anataka kujenga nyumba 108 kwa ajili ya kuzisitiri zile familia ambazo zilikumbwa na madhila haya. Tanzania Red Cross kama tunavyokumbuka wote ilivyoanzishwa kwa sheria ya Bunge ya mwaka 1962 na marekebisho yaliyofanywa mwaka 2019 ni kisaidizi kikuu cha serikali katika kupunguza madhila yanayowakumba binadamu. Tukaona kama kisaidizi cha serikali ni wajibu wetu kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa kujenga nyumba 35 ambao tumeshirikiana na wadau wafadhili ambao wametunga mkono wakiwa ni shirikisho la vyama vya Red Cross duniani pamoja na Spanish Red Cross ambao wametuwezesha kwa pamoja kutupatia shilingi za Kitanzania bilioni 1.06 ambazo zimetusaidia kujenga nyumba hizi 35 ambazo tunafurahi kusema leo kwamba zimekamilika kwa asilimia 100, na ndiyo maana muda mfupi uliotangulia tumeshuhudia tukio la kutia sain kwa pande zote mbili tukiwa tunazikabidhi sasa zile nyumba upande wa serikali. Kwa tukio lile tunaamini kwamba nyumba ambazo zilikuwa zinasimamiwa na Tanzania Red Cross nyumba 35 ambazo ujenzi wake ulianza tangu Mei 2024 na kwa sasa hivi umekamilika kwa asilimia 100. Sasa tunaomba tuzirudishe, tuzilete kwenu ili ziweze kujumuishwa na zile nyumba nyingine zilizojengwa na Mheshimiwa Rais kukamilisha zile nyumba 108 ili serikali iweze kuendelea na utaratibu wake kama ilivyojiwekea wa kuzikabidhi kwa walengwa wa nyumba hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wote, niseme tu kwa niaba ya bodi ya Tanzania Red Cross na management yote Tanzania Red Cross, tunaomba tutoe shukrani kwa ushirikiano mkubwa sana tulioupata kwanza kwa kuanzia serikalini. Tuliahidi kujenga nyumba 35 lakini huenda tusingeweza vizuri kama sio punguzo, msamaha wa kodi tuliopata kutoka serikalini ikatusaidia kwa pesa tuliyokuwa nayo kutimiza lengo letu la kujenga nyumba 35. Lakini pia niendelee kushukuru uongozi wa serikali wa wilaya na halmashauri kwa ushirikiano ambao tumekuwa tukiupata muda wote tangu tulipoweka wakandarasi wawili ili kazi iweze kwenda kwa haraka, tulipoanza kuchimba msingi, usimamizi wenu ambao mmekuwa mnafika site mara kwa mara, maelekezo mliokuwa mnayatoa na tukawa tunafanyia marekebisho, na hadi sasa tunaposema sasa zile nyumba zimekamilika. Tunawashukuru sana uongozi wa halmashauri na pia wananchi kiujumla, na pia tunajua kwamba tuna volunteer wetu wengi ambao ni wa halmashauri hii ambao wamekuwa wakishiriki pale pia kusaidia ujenzi ule.
Mkuu wa wilaya ya Hanang' Almishi Hazal na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Hanang' Rose Kamili wameipongeza Red Cross kwa juhudi za kusaidia wahanga hao na kurejesha matumaini kwao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunapokea nyumba 35 za ndugu zetu wa Red Cross au Msalaba Mwekundu. Kipekee kabisa kwa niaba ya serikali wilaya Hanang', mkoa wa Manyara, Tunawashukuruni sana sana sana. Na nilitanguliza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu wakati ananiapisha maeneo yale yalikuwa wazi, na akaniambia Hanang' imefanyika kazi kubwa, lakini ninapokuangalia kiatu cha mheshimiwa mtangulizi wangu kinanitosha, na nukuu maneno ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na kweli nilikuja nikaona maeneo yale yalikuwa kabisa hayana dalili yoyote ya nyumba, lakini mikataba ilikuwa imeshasainiwa na wenzetu Suma JKT, kwa maana wale walikuwa wanajenga nyumba 73, lakini baadaye tukasaini mikataba na wenzetu wa Red Cross. Tukawa tunasema hawa wamemaliza kwa haraka, Red Cross itakuwaje? Lakini niwashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya nzuri. Katibu Mkuu, ninakushukuru sana kwa niaba ya serikali. Tulivyoanza tulikuwa tuna wasiwasi, tunasema Suma JKT wamefanya kazi nzuri, wenzetu Red Cross, lakini mlionyesha bidii, juhudi na maarifa yote. Kwa hiyo niwashukuruni sana sana sana. Lakini pia Msalaba Mwekundu, kama walivyokwisha kusema wenzangu, duniani kote kukipatikana maafa wanatoa misaada ya muda, kwa maana si nyumba permanent kama walivyotufanyia sisi Hanang' mkoa wa Manyara, nchi ya Tanzania. Kipekee kwa kweli tunastahili kuwapigia makofi mengi sana. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya juhudi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya nchini kwetu maeneo mbalimbali. Na wenzetu wa Red Cross wakaona hapana, na sisi ngoja tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tunawashukuru sana, kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa yuko tayari kujenga nyumba 108, lakini wenzetu Red Cross wakaona hapana, kwa kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, acha na sisi tukajenge nyumba 35. Kiukweli pongezi nyingi zimfikie Mheshimiwa, tunamuita Rais wa Red Cross, lakini leo upo makamu wake. Tunakushukuru mno mno mno, tunasema asante sana. Lakini kipekee ni washukuru sana waheshimiwa madiwani, bila unafiki mmenipa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu nyinyi ndio wenyeji. Makofi hayo hayatoshi kujipongeza. Mmenipa ushirikiano mkubwa sana kwenye kazi zangu, na hasa nyumba 108, kwa sababu bila ushirikiano wa wananchi kule, sisi kama serikali tusingeweza kufanya kazi.
Kutoka Hanang' mkoani Manyara, mimi ni John Walter.